Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Ukitaka kujua utamu wa ngoma basi lazima uingie uicheze. Hiyo ndiyo kauli pekee ambayo kiukweli watu au vijana wa mjini wamekuwa wakiitumia, lakini kuna wale wengine ambao wanasema kwamba yana muda basi mtaachana tu, lakini kuna mwingine anakwambia hivi hakuna mtu ambaye aliwahi kuachana na mtu wake wa karibu zaidi ambaye alimpenda kwa dhati na wakashindwa kurudiana. Hicho utakuwa unapoteza muda wako. Ukweli ni kwamba bibie Zari na mtu mzima Diamond Platnumz kuna siri au kuna series ambayo wamekuwa wakiitengeneza au wakiiendesha. Kama hawajarudiana basi mashabiki wao wana kazi sana ili kuweza kuwaelewa watu hawa, kwa sababu jambo ambalo limetokea leo hii naweza nikasema ni kiashiria tosha kabisa cha wawili hao kuwa wapo katika mahusiano au kuwa katika mahaba mazito zaidi. Lakini kabla ya yote naweza nikasema mdau wetu mkubwa kabisa wa Matukio Online TV, cha kufanya kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kuwa mwanafamilia wetu kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimetokea mara moja. Bwana, jambo kubwa ni kwamba Bibie Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz inasemekana kwamba wawili hao wapo katika mahaba mazito zaidi, na hii imekuja pale ambapo taarifa hizi ziliendelea kuvuja na kutokana na ile kauli ya kwamba Simba anakwenda kulipa mahali. Wengi waliweza kuuliza, je, Simba kweli anakwenda kulipa mahali wapi? Lakini mwisho wa siku hapa na pale kuweza kutafuta ukweli wa jambo hilo, ilikuja kuonekana kwamba kweli bwana Simba anakwenda kulipa mahali kwa bibie Zari the Boss Lady, na wengi wakazungumza sana, lakini Zari akaja kuwaonesha ukweli wa jambo hilo pale ambapo aliweza kuposti mambo mengi, lakini yote yakiwa na mafumbo, licha ya ile taarifa ambayo ilikuja kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha wameungana kwa ajili ya kuweza kuharibu jambo hilo lisiweze kutokea. Lakini kwa upande mwingine naweza nikasema Simba amekuwa na nafasi kubwa zaidi, kwa sababu hawa watu bwana, watu wa mahusiano walikwambia wawili hao wamependana sana, na mtu wa kuweza kuwasimamisha kiukweli hayupo, kwa sababu wao tayari bondi yao ilikuwa imekwisha kamilika, na wao ambacho jambo walikuwa wakilisubiria siku zote lilikuwa ni swala la wao kuweza wanaweza wakakamilishaje ndoa yao na wakaendelea na maisha yao. Lakini ukiachana na hayo, mashabiki wamekuwa wakiwaombea sana hawa watu. Kwa nini mashabiki wao wamekuwa wakiwaombea? Ina maana kwamba mashabiki tayari walikuwa wametengeneza katika akili zao kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumuoa bibie Zari the Boss Lady, na hata lile jambo ambapo lilitokea inaonekana kwamba hata Zari mwenyewe hakuwa amependa liweze kutokea, lakini mwisho wa siku kutokana na issue ambayo aliifanya mtu mzima Diamond Platnumz, Simba iliweza kumkwaza na hata kuweza kumvulugia kile alichokuwa amekipanga. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema wataalamu wa mahusiano wanasema kwamba watu wowote watakaoachana hapa kutokana na jambo lolote lile la kimahusiano, lakini waliweza kupata watoto, wana nafasi au faida kubwa zaidi ya kuweza kurudiana. Kwa sababu gani wanasema hivyo? Inasemekana kwamba watoto ni chanzo kikubwa zaidi cha kuweza kurudisha mahusiano ya wazazi wao pale ambapo yanakuwa hayana uhai tena, kwa sababu watoto wana upendo wa kweli na wana upendo wa dhati. Mjiulize, Tiffah ameambiwa na nani ili aweze kufanya yale yote ambayo kiukweli yaliweza kurudisha moyo nyuma wa mama yake na kuweza kumsamehe tena kwa mara nyingine baba yake. Na hata hivyo ukiachana na hayo yote, kiukweli mimi naweza nikasema Tiffah ameendelea kuwa mtoto kipenzi zaidi, lakini Bi Sandra mwenyewe mama yake na Diamond Platnumz anatamani kuweza kuona kijana wake anamuoa bibi Zari the Boss Lady ambaye kiukweli ni moja ya wapambanaji kama vile ambavyo yupo wifi yake ambaye ni Esma Platnumz. Kiukweli Zari amekuwa akitumia kila fursa ambayo inakuja machoni pake, amekuwa akitumia kama nafasi nzuri ya yeye kuweza kumuingizia pesa ya kutosha. Mimi sijajua ni aina gani ya mwanamke ambaye yupo kama Zari, kwa sababu Zari kila kukicha yeye ni mpambanaji, hayupo tayari kuweza kuona analala huku anao uwezo wa kutengeneza maisha yake yakawa mazuri, lakini pesa nyingi zaidi akaendelea kuzikusanya. Hivi karibuni aliweza kuposti moja ya jengo kubwa zaidi ambayo kiukweli lilikuwa na muonekano mzuri, lakini pia vile vile ni lilikuwa bonge moja la jumba, na hivyo basi akawa ameposti picha hiyo na kusema kwamba atalizindua hivi karibuni mwezi wa 10, na wengi tunatambua kabisa kwamba mwezi wa 10 ni siku au Mwezi ambao Zari aliweza kuzaliwa. Kwa hivyo basi huenda labda akawa ni moja project ambayo ameweza kusurpriseiwa na bebi wake huyo, kwa maana ya Diamond Platnumz. Hata hivi karibuni tuliweza kuona Simba ameweza kumnunulia gari bibi ya Zari the Boss Lady, na mambo yakawa mengi zaidi katika mitandao ya kijamii, kwa sababu leo hii tunavyozungumzia mtandao kama Instagram ni moja ya mahakama ambayo ipo huru, inaendelea kujadilia maisha ya watu wengi zaidi, na wengi wanaingia katika mizozo au yale makubaliano ambayo hawakuwa wanayapenda. Kwa hivyo Zari kwa upande wake yeye hilo jambo halijakuwa au limekuwa halimpi shida sana, kwa sababu anatambua nini anachokifanya na hata watu wakizungumza yeye anachukulia kama ni issue ya kawaida sana katika maisha yake. Lakini hivi karibuni tuliweza kuona ametoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba wale wote ambao wanamtukana binti yake Tiffah, hembu waachane na hiyo tabia kwa sababu haijengi wala haisaidii chochote. Kwa upande mwingine mimi naweza nikasema Zari alitumia busara na pia vile vile alifanya jambo zuri, kwa sababu Tiffah leo hii ni mtoto mdogo, hakuna kosa ambalo ameweza kuwatendea Watanzania au mashabiki wa Diamond Platnumz au pia vile vile mashabiki wa bibi Zari the Boss Lady. Kama wawili kati yao hawa wamekukosea, basi ni vyema ukawafesi wao wenyewe na kuweza kuelekeza tofauti na vile ambavyo inaaminika. Lakini Simba mwenyewe pia aliweza kuzungumzia jambo kama hilo. Lakini mimi naweza nikasema jambo kubwa, watu wamekuwa wakipenda kuweza kuona kapo hii inakuwa tena mjini, kwa sababu ni moja ya kapo gold ambazo zilikuwa zikifuatiliwa sana na vijana. Vijana bwana wanamfuatilia sana Simba Platnumz Chibu Denga, kwa sababu Chibu ni moja ya vijana wapambanaji, vijana ambao wanahakikisha pesa yote ambayo inazunguka eneo ambalo yupo basi inakuwa mkononi mwake. Kwa hivyo nani asiyependa maendeleo? Vijana wengi leo hii wanapenda maendeleo na wanapenda kufanikiwa sana. Kwa hivyo wanachokifanya ni kufata nyayo au mienendo ile ambayo aliweza kuitumia role model wao, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia vile vile bibi Zari the Boss Lady, safari yake haikuwa kitoto kama vile ambavyo wengi wanafikiria. Zari kiukweli ni mwanamke ambaye ameanza kupambana siku nyingi, na hata mafanikio makubwa ambayo ameendelea kuyapata siku hadi siku ni kutokana na yale yote ambayo aliwahi kuyapitia siku za nyuma na kabla ya mambo hayajawa vizuri. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Bi Sandra mwenyewe anathibitisha hilo, kwa sababu Bi Sandra anampenda sana Zari kuliko mtu mwingine yoyote yule, na yupo tayari kuweza kuona kijana wake anamuoa Zari. Lakini pia vile vile ukiachana na taarifa kama hizo, Juma Lokole, mtu wa karibu zaidi wa hii familia, aliweza kuzungumzia jambo kama hilo, lakini ya watu wote wamekuwa wakifanya hivyo kwa maana ya kuamini kabisa kwamba Simba anakwenda kumuoa bibi Zari, na mahali inasemekana hivi karibuni inakwenda kulipwa, na jambo ambalo la kufanya na la kuzingatia ni kwamba wawili hao sasa wakisharudiana, sijui ni nani ataweza kuvunja penzi lao hata siku moja, litakuwa ngangari, kwa sababu tayari wamekwisha pitia kurupushani nyingi zaidi na sasa wapo ngangari. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma.